Kutoka hapa katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, nyuma yangu ni mafundi wakiendelea na ujenzi wa kingo katika daraja hili la Mwadobana. Daraja hili limegharimu serikali zaidi ya bilioni 1 katika ujenzi wake. Mvua zinazoendelea kunyesha zimeathiri kwa kiwango kikubwa kingo za daraja hilo, hali ambayo imepelekea wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA katika wilaya ya Bariadi kuchukua hatua za haraka za kuanza kurejesha upya kingo za daraja hilo.
Daraja hili limejengwa kwa zaidi ya bilioni 1.06, limejengwa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ilikuwa na milioni 600, 769 na awamu ya pili tulikuwa na kama milioni 330. Na hii awamu ya mwisho inaunganisha na sehemu ya barabara ili liweze kufunguliwa na watu waweze kupita juu yake. Kwa hiyo katika hizi mvua zilizonyesha, sababu haya maji yanapita mpaka yanavuka nje ya wigo wa daraja, mdomo unakuwa kama mdogo. Kwa hiyo ilianza kukata kuta za barabara na kuanza kuzunguka ile daraja lenyewe. Kwa hiyo jitihada tulizoziamua kuzifanya za haraka, kwanza ni kuliokoa daraja lisije likaondoka. Maana ukiliacha liondoke, maana yake zaidi ya bilioni imepotea. Kwa hiyo ndio jitihada zinazofanyika hapa. Mnaona wanafundi hao wanatengeneza kitu wanaita retaining wall ambayo imewekwa kwa ngazi ngazi kuhakikisha kwamba yale maji hata yanapokuwa yamezidi basi yasikaribie ule ukingo wa ile wa daraja, kwa maana ile nguzo ya daraja.
TARURA wanabainisha kuwa katika wilaya hii ya Bariadi vivuko pamoja na madaraja 10 yameweza kuathiriwa na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha, ambapo wameanza juhudi za kuanza kurekebisha na kurejesha mawasiliano kama ilivyokuwa awali.
Tuna vivuko zaidi ya 10 ambavyo vina athari zinazofanana na hii. Kwa hiyo katika hivyo vivuko 10 tushatengeneza vitano kuvirudisha kwenye hali yake, na kuna viwili vinaendelea. Lakini lengo letu hivyo vyote 10 tuhakikishe kwamba tumevirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya hapo sasa ndio tutaanza kushambulia yale maeneo yaliyo katika barabara kama bajeti itaruhusu. Kikubwa ni kwamba bajeti ni ndogo na hatukuwa na hela ya dharura. Kwa hiyo tunachokifanya tunatumia wale wakandarasi ambao wako tayari, tumeingia nao mikataba, tunapunguza baadhi ya kazi ili tuokoe madaraja kama haya yasiendelee kupotea.
Wananchi wanaishukuru TARURA kwa juhudi zake za kuanza kurekebisha madaraja haya pamoja na baadhi ya maeneo ambayo yameweza kukatwa na mvua, huku wakisisitiza hatua hizo ziweze kufanyika haraka ili waendelee na shughuli zao za kiuchumi.
Tunawapongeza TARURA, tunawapongeza serikali kuu na wote viongozi tunawapongeza kwa kweli. Waendelee kukarabati sehemu miundombinu iliyo mibovu, angalau iendelee kupitika saizi. Budget kama ipo inaweza kufanyika saizi, lakini kama haipo basi wakarabati sehemu mbovu tuendelee kupita kwanza ili uzalishaji uendelee.
Kale kadaraja ka draft nadhani kale pia vile vile kameathiriwa na mvua hizi, lakini wale watu wa TARURA nimepita leo hii nimekuta ile barabara tayari wameshafanya marekebisho pale. Lakini vile vile niwaombe, nadhani kata hii ina barabara nyingi sana. Kuna ambao barabara ya kutoka Nkolo inaenda Mwamatondo, kuna kutoka Bari na kutoka Nkolo vile vile inaenda Bariadi, nadhani barabara ya kutoka Nkololo vile vile inaelekea Gasuma. Zote barabara hizo zimeathirika. Na nadhani kwa kipindi hichi cha mvua watu wetu walikuwa wanahangaika sana kupita. Lakini niwashukuru watu wa TARURA kama nilivyosema, bado wanazitembelea zile barabara na wanaendelea kuzirekebisha moja baada ya nyingine.
Kianza mvua kunyesha sana tunapata changamoto kubwa mno. Lakini kwa sasa hivi katika hali ambayo mmeanza kutengeneza, kwa kweli tunashukuru. Kama itakuwa na ubora mzuri tutashukuru, kwa sababu hii barabara kwanza ni kubwa, ni ina changamoto kubwa. Kwanza tuna mgodi Gasuma, Kololo yetu ina changamoto ya kibiashara, mazao yote yanahamia mkoani ndio yanaanza kusambaa. Chanzo ni hii barabara, hatuna barabara nyingine tofauti na hii.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana. Ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV, ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2. YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi Hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.